Zamani mwanamke kuzaliwa na kuwa na nywele sehemu ambazo hakutakiwa kuwa na nywele, namaanisha mwanamke kuwa na ndevu, lakini pia kuwa na nywele maeneo ambayo mwanamke hatakiwi kuota nywele, hayo maeneo inabidi mwanaume ndo aote nywele. Zamani ilikuwa wanachukulia kama ni laana ama mkasa katika familia, lakini ikafikia sehemu na wengine kuwa wanaua watoto wao ili waondoe laana hiyo ama mkasa huo, na jambo hilo hivi sasa limekuwa jambo la kawaida sana. Na hivi leo nakutanisha na mmoja wa binti ambaye ilibidi anyoe kila wiki ili asionekane kama mwanamume. Yaani yeye nywele zake ndevu ilibidi anyoe kila wiki ili asifananishwe na mwanamume. Sasa msichana huyu anafahamika kama Chidube ambaye ana umri wa miaka 19, ambaye kusema kweli ameona mengi sana kuanzia akiwa na umri wa miaka 16, ambapo mara ya kwanza kabisa aligundua kwamba anamea nywele katika sehemu ambazo mwanamke hafai kuwa na nywele. Sasa kama bado unafikiri kwamba huo ulikuwa mshtuko mkubwa sana kwake, ngoja usikie simulizi yake kuhusu yote aliyoyapata akiwa shuleni na hata baada ya kumaliza shule. Chidube mwenye umri wa miaka 19 ana hali ambayo husababisha wanawake kuwa na nywele nyeusi katika uso, kifuani, shingoni na hata chini ya mgongoni, ambazo kikawaida sehemu hizi imezoeleka kwamba mwanaume ndo anatakiwa aote nywele na sio mwanamke. Sasa ugonjwa huu husababishwa na matatizo kadhaa, na katika hali ya Chidube imesababishwa na ugonjwa wa polycystic ovary syndrome, lakini mara nyingi hutokea bila sababu inayotambulika na kwa ujumla haichukuliwi kuwa inaweza kuzuilika kulingana na kliniki ya Mayo. Sasa Chidube anatumia mtandao wake wa kijamii kuongeza ufahamu kuhusu hali yake na kuwahimiza wengine kujivunia kuwa wa kipekee. Anakwambia yeye kabla ya kujikubali na kukubali hali yake, alilazimika sana kuepuka hata kufikiria kuhusu hali hiyo, na akiwa shule ya upili anasema alihakikisha kwamba anajinyoa kila wiki ili nywele hizo zisiote sehemu hizo. Anakwambia akiwa shule alikuwa na ugomvi hivi na jamaa mmoja, lakini jamaa huyo akawa anamuita Mr. Man. Alijihisi vibaya sana, lakini pia kila mtu alianza kumuita mwanamume kutokana na ugomvi na jamaa huyo. Lakini pia jamaa huyo akaamua kumpa jina la Mr. Man, na watu wote, baadhi ya watu sasa shuleni wakaanza kumuita mwanamume kutokana na kuwa na ndevu, nywele kifuani pamoja na kuwa na nywele chini ya mgongo. Lakini pia akaja kugundua kwamba hayuko peke yake, kwani baada ya kuanzisha uhamasisho kuhusu hali yake ya kujitapa amekutana na wengi kote duniani. Wengi wenye hali kama hiyo walisikia kuhusu mengi pia ambayo wasichana wenzake wenye nywele katika sehemu zisizo za kawaida kwa wanawake wanayoyapitia. Wengi waliachwa hata na wapenzi wao. Lakini pia katika safari yake ya kujikubali, Chidube anasema kuna wakati alikuwa hata akiwaza kuhusu iwapo atawahi kupata watoto ama hata kukoma kuwa mkubwa zaidi. Maswali haya yote yalikuwa yanamkosesha usingizi, lakini amepata faraja baada ya kugundua kwamba hali yake haimzuii kuendelea na maisha kama watu wengine wa kawaida. Ni kitu cha kushtua, na kwa sababu sio kitu cha kawaida ambacho unaweza kuwa nacho kisha upuuzie tu. Wakati mwingine huwa anafikiria sana. Haya ni maneno yake Chidube ambayo alinukuliwa akiwa akiyasema. Lakini pia kwa Chidube, kibarua sasa ni kuwepo kwa ajili ya maelfu ya wasichana kama yeye, na anatumia mitandao ya kijamii kuunganisha na kuwawezesha kueleza maisha yao. Anasema kwamba nilianza kukubali hali yangu baada ya kuweka picha hizi mitandaoni katika Instagram mapema mwaka huu. Nimekuwa na aibu kuhusu hali yangu. Wasichana wengi kutoka nchi mbalimbali walianza kuwasiliana na mimi na kunisalimu na kunisimulia walioyapitia. Sasa pengine hali yenyewe inaanzaje? Tupate experience hapa kutoka kwa ndugu yetu ambaye ashapata hii hali. Anakuambia kwamba ni hali ya mwanamke kuwa na kiwango cha juu kabisa cha homoni za androgen za kiume ambazo huweza kumea kwa nywele katika sehemu ambako nywele humea kwa mwanaume kama vile kifua, usoni, mgongoni, shingoni na kadhalika. Lakini pia unaambiwa hali hiyo husababishwa na sababu nyingi ikiwemo ongezeko la homoni za kiume kuwa nyingi zaidi, na wakati mwingine ingawaje kwa nadra sana aina fulani hivi ya uvimbe kujitokeza. Lakini pia hali hii hutokea bila kichocheo na haiwezi kuzuilika kwa wanawake wanaohitaji matibabu. Lazima tatizo la mwanzo kabisa ama chanzo litibiwe.
Lakini pia Chidube anatuambia kwamba sasa anajiamini zaidi kwa sababu ya kufahamu kwamba kuna wasichana wengine wanaopambana na hali kama hii yangu, anasema. Lakini pia mimi ndo msichana pekee mwenye nywele nyingi wakati napojitapa kwenye umati wa watu, kwa hiyo najihisi kuwa special. Watu wengine huniangalia na kunishangaa jinsi nilivyo na nywele kama mwanaume. Ni kitu kinachonifanya nijihisi kwa njia ya kipekee sana. Tunafaa kujikubali jinsi tulivyo kama wanawake, sisi ni watu wa special sana. Hayo ni maneno ya Chidube ambayo alimalizia akiwa anafanya mahojiano mafupi kabisa na BBC Swahili. Shukrani sana kwa mpenzi mtazamaji wa JM Online TV hapo umezidi kutufuatilia. Tafadhali subscribe, comment, lakini pia share taarifa hizi na ndugu jamaa na rafiki yako popote pale alipo. Shukrani za dhati kwa BBC kwa kutuletea stories nzuri kabisa ambayo tumeweza kukufikishia na wewe kwa njia ya YouTube account yetu ya JM Online TV. Tukutane tena hadi wakati ujao. Chao chao.